Share na kusubscribe channel yetu hii kupitia ukurasa wako wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Na kwenye studio zetu leo tutampokea Claude Musavuli ambaye ni mmoja wa viongozi wa Wazalendo kutoka kwa maeneo ya Kivu Kaskazini. Bwana Claude Musavuli, au jambo na karibu.
Jambo mpasha habari.
Naam, tunakukaribisha tena kwa ikiwa ni baada ya miezi takriban 8 ulikuwa upatikani. Sijui mtazamaji na msikilizaji angetamani kujua ulikuwa wapi kwa siku hizi.
Ndiyo mpasha habari, mimi nilikuwa kwenye maeneo ya mapambano mbali ambako kupata hiyo ambayo tunaita connection ni shida kabisa. Kwenye vilima vikuu vikuu hapo tulikuwa na hiyo ilisababisha sisi kuonekana kwenye mtandao.
Wengi husema kwamba wazalendo walikuja kwa wingi ila kwa sasa hawasikiki. Unazungumziaje kuhusu hili?
Wazalendo wako na wanasikika. Alafu unajua kulikuwa hiyo mkataba ambao wanaita cessez-le-feu ambao walihitaji Rwanda na Congo kwa kuweza kwa kuangalia hiyo mkataba ambao ulitiliwa hapo na Eastern Africa Community na wengine ambao wanaangalia maeneo ya usalama. Hiyo ilisababisha FARDC na Wanyarwanda kutokugombana. Lakini na sisi tulikuwa tunaangalia, sisi tulikuwa tukikua maeneo ya mapambano, tukakuwa kwenye position zetu kwa kuona kama Wanyarwanda M23 wa Corneille Nangaa na Kagame watapia kutuchokoza. Alafu kwa siku hizi ndio mnaona mambo ambayo zinaonekana, wao walizani ya kwamba wakati hiyo mkataba wa cessez-le-feu wataendelea tena kuchokoza na kuendelea kuvamia maeneo mengine ambao wao hawajafika bado. Ndipo sisi tuliwaambia hatutaki hiyo vuguvugu wao huu ujenga, tuliwapiga na tunaendelea kuwapiga. Tangu siku hii mnaona mapambano yanakuwa vikali kwenye maeneo mbalimbali, mkataba wa Rutshuru huko Masisi na huko Sud Lubero, Wanyarwanda walipenda waendelee kuvamia ingine maeneo, tunaendelea kuwapiga na tunawapiga zaidi.
Naam, na kuna habari zimezagaa eti wazalendo mmepigwa, wengine wanasema eti umegawanyika. Sijui ungetoa ufafanuzi kidogo kuhusu hili.
Hizo zinakuwa tu maneno za adui ambao wanatapanya hizo kwa kusema wazalendo wamepigwa ama wamegawanyika, inakuwa maneno ya adui tu. Unajua, wakati adui anapigwa na wazalendo hawezi kuwafurahia, itaomba yeye atoe majina, atoe maneno ambazo hazistahili kwenye kwa kuharibu jina wazalendo. Lakini kwa kweli kweli ambayo ninaongelea hapa ni kwamba sisi vijana wazalendo tuko tunaendelea kupika adui, na mtakuja mkuona nyinyi wenyewe tangu adui alifika hapo ambako iko leo hawezi hata tena kuendelea maeneo mengine. Sababu gani? Kwa sababu sisi tunaendelea kumcontrendre na kumpiga zaidi, na ameshindwa kwenda kusema navamia ingine maeneo, kwani amekutana hao wa vijana wanampiga na wamekwisha kumpiga zaidi na wanaendelea kumpiga, hataweza tena kwa kuweza kusema naendelea maeneo mengine.
Vijiji gani na vijiji gani ambavyo umeshawahi kuvimiliki ambavyo hapo awali vilikuwa ndani ya mikono ya M23 na vibaraka wake?
Nikianzia huko Sud Lubero, kunakuwa maeneo ya Makikuvo. Adui alikuwa ameendelea maeneo ya Kikuvo, alipenda endelee maeneo ya Kamandi kwa kuweza kuendelea ndani ya Parke National ya Virunga ili aweze kufika maeneo ya huko Kiavinyonge kwenye teritoria ya Beni. Alisha kupigwa Kikuvo na amekimbia mpaka kwenye mwingine Kabambi ya Kirumba. Ni hapo amejificha na anaendelea kutuma wengine askari kukuzania yeye ataendelea huko kwenye maeneo mengine hasa Lubero Sandra, lakini binashindikana. Tumempiga zaidi huko. Kuna kwa maeneo ya huko Masisi. Maeneo ya Muheto huku, Muheto amepigwa kwenye kilima ya Ndumba, kwenye maeneo mingi Bweremana kote amepigwa huko na ameshindwa kwenda maeneo ya Sud Kivu. Ameshindwa kabisa na kosa kama ataendea namna gani. Maeneo ya Mweso hana amani huko. Ijapokuwa anakuwa kichanga, lakini wakati na wakati kwa anaendelea kupigwa. Vijana wanasema sisi hatuwezi kuacha Mnyarwanda kuje alete sheria zake kwenye Kongo, kwani Kongo si yake. Wako wanampiga na wengi kati yao wanaendelea kupigiwa kwenye kupigiwa marufuku na kupigiwa maambiskade kwenye mabarabara. Mliona hata kwenye barabara Kichanga Mweso waliweza kupiga hata komanda moja alinaswa kumunasa matekani na kumupiga na kumuua. Na wengi wengi wanakuwa wengi, hiyo siwezi kuyasema mambo wengi huku kwenye territory ya Rutshuru, kwenye groupement ya Binza, hapo siwezi hata kuongea. Adui amekwisha kuogopa maeneo mingi huko, tunampiga. Yeye anashikoncentrate seulement kwenye wa route principale, anajua sisi hatuwezi weza kumpiga kwenye raia, kwani sisi tuna proteger raia, na anashificha kwenye maagglomeration kabambi kabambi. Donc Yenye inakuwa kwenye ligne de front, tunapiga adui na yeye anachikosa na anaendelea kusema ataribisha jina ya wazalendo ili watu wawe katika confusion. Mimi tuko tunaendelea kumpiga.
Naam, kulikuwa mkataba wa kusisitiza na kusitisha vita na nyinyi mnaendelea kurindimisha silaha hiyo, sio kukeuka kanuni zilizoongelewa na viongozi hao.
Sisi ni wa volontaire pour la défense de la patrie. Yaani tunaangalia kama adui yeye anafanya hiyo kufanya, wanasema kuprofiter. Tunamupiga wakati anakuja kuchokoza. Hatuwezi kumwangalia kwani wamesema cessez-le-feu, kisha tumwangalie aendelee kuvamia ingine maeneo. Haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani. Wakati adui wanamwambia kuwe cessez-le-feu, FARDC yao wanafanya hiyo cessez-le-feu na wajeshi wa Rwanda. Lakini wao wajeshi wa Rwanda wiko wanaprofite ndani ya ile cessez-le-feu, wanadhani wakati FARDC haitagombana wao wataendelea tena kuganyia ingine maespace. Ndipo sisi tunaprofite tumpige asiweze kuganyia ingine maespace kwa kuprofite mwa hii cessez-le-feu. Ni kusema ni adui ambao anakanyakia hiyo mkataba ya cessez-le-feu. Na wakati anaikanyakia anapenda aendelee mbele, anatukutana sisi vijana na tunampiga, tunamtwanga, tunammaliza. Kunakuwa hiyo ambao wanaita nani, l'unité dans la diversité. Mtu anaweza kuwa na kundi ambao ana contrôler, lakini wale wote ni wazalendo. C'est l'unité dans la diversité. Wazalendo wanakuwa na lengo ya kufanya nini? Ya kugombania udongo wa Kongo, wa mababu wa Kongo. Kwa lugha la Kimombo, patriote. L'unité dans la diversité ne veut pas dire que wao wamegawanyana. Hiyo si. Umekwisha kuona wapi faza ambao wazalendo wao kwa wao wanapigana? Haweko. Kuna adui ambao wanapenda atengeneze kikundi cha uzalendo cha kuweza kuchanganya raia na kuchanganya wengine wazalendo, lakini hiyo tuko tunavumbua. Wakati tunavumbua tunaenda kushika wale wale ambao wanakusha kujifanya kama wazalendo, ijapo si wazalendo, lakini wazalendo wanakuwa mtu mmoja katika hiyo ujumla wao, wanakuwa umoja katika hata wakuwe vikundi vikundi, lakini ni wamoya. Wanasema kwa lugha ya Kimombo l'unité dans la diversité, ili nguvu iwe nyingi sana. Ni hivyo.
Naam, hapo awali mlikuwa mkizungumzia kuhusu kupewa sijui chakula na msaada wowote kwa serikali ya DRC, lakini tunavyoshuhudia wote ni kwamba mnaendelea kurindimisha silaha, mnaendelea kutumika. Sijui mmeshapata msaada ama hali ikoje kwa sasa kutokana na hiyo hali ambayo mlikuwa mnahamakia?
Bo, sio msaada ambayo itaacha sisi tunapigana, ikuwe isipokuwa tutaendelea kupigana na kupiga adui. Wakati msaada haikuye, hatutasema tutachunga hiyo msaada mpaka itakuya ili tuweze kupiga adui. Na sisi ni vijana wazalendo, sisi ni patriot tunaopenda udongo wa mababu wetu. Wakati ni wakati, tunaweza kukosa chochote cha kukula kinakosekana ndio, lakini hatutaacha silaha kwa kusema tunaacha adui avamie. Hiyo jibu inaweza kupana hapo. Ni kusema msaada inakuya tena haitakuya, lakini sisi hiyo sio kitu ambayo inatushurutisha kwa kufanya kazi. Ikose isipokosa tutafanya kazi, na tuko tunaendelea kufanya kazi hata kama inakosa. Ndivyo
Na unafikiria nyinyi wazalendo kipi kifanyike ili yende kumaliza vita na mizozo yote kati ya M23, AFC sijui na wengine wote ambao wanaendelea kurindimisha silaha huko?
tunaendelea kuita government ya Kongo kwa kuachana na hiyo mambo ambao wanaita cessez-le-feu, kwani adui hawezi kuheshimia hiyo. Kagame anaendelea kutuma askari wake waingie ndani Mkongo hii. Government iachane na hiyo mambo ya macessez-le-feu, ya hiyo mambo ya masome ambayo inakuwa maeneo mbalimbali Rwanda, Kenya na nafasi mingi mingi. Hiyo ambayo itaweza kutosha adui ndani ya Kongo ni risasi tu. On appelle ça la voie militaire. Ni risasi. Adui hasikie sauti ya diplomasia. Adui anasikia sauti ya risasi na ataogopa na anakimbia. Hakuna ingine solution ijapokuwa hiyo risasi ambayo itafuata itakimbiza Mnyarwanda kwenye Kongo. Ni kusema government yetu ya Kongo ikamate hatua moya, imefanya diplomasia siku za kutosha. Sio kusema imeshindwa ama imefanya nini, ila adui hasikie sauti ya diplomasia, anasikia sauti ya risasi, kwani adui naye anakuwa na rafiki zake kule ambao wanafanya diplomasia. Kuna rais fulani fulani ambao wanakuwa nyuma ya adui, nyuma ya Kagame wako na wanajulikana da.
Na hatuwezi kusema tutatafuta suluhisho kwenye wale wa marais ambao wanasapoti Rwanda, ila sisi tufanye hiyo ambayo tunaita autodefense na tunaita hiyo voie militaire. Sisi pamoja na FARDC tuweze kufanya vita isiyokuwa na pumziko, na tutaweza kupika adui kwenye juma moja ama mbili, tutakuwa tumemaliza hiyo vita.
Bwana Claude Musavuli, nakumbusha kwamba uko kinara wa moja ya kundi ya wazalendo huko Kivu Kaskazini. Wito wako kwa raia wa DRC, zaidi sana wale ambao ni waanga wa machafuko ya kivita huko Kanyaruchinya, Bwito, Bunagana, Kishishe, Kibumba, hata maeneo ya mbuga la wanyama la Virunga, wito wako ni upi?
Nikiwasalimu kwanza raia wote na wale wakimbizi ambao wanaendelea kuteseka kwenye makambi mbalimbali ambapo umesema wawe na matumaini kwa nani, government kwanza ya Kongo, kitu ya kwanza kwani ni wao wanatuongoza. Wawe na matumaini kwa FARDC na sisi vijana wazalendo. Sasa nikiwaambia ya kwamba tutaweza kumaliza hii vita kwa umoja, na wale ambao wako wanafanya ubandia ndani ya mgine ya Goma wakijivika jina wazalendo, naomba raia hiyo ikiwanasa, kwani mzalendo mzuri wa kweli ni yule ambao anaonekana kwenye shamba la mapambano. Mzalendo hawezi kuonekana kwenye mgine. Wale ambao wako wanafanya ubandia kwenye makambi ya wakimbizi ambao wako wanateseka sababu ya vita ya kinyama ambayo inaletoa na Rwanda, waweze kushikwa. Raia iwe makini, iwe usiku iwe mchana, isikuje isione hata mtu mmoja ambaye anajiita mzalendo akisema yeye anashunguruka kwenye mwingine. Huyu atakuwa amekuwa bandia ambao anajue jeu de l'ennemi kukonde ya Rwanda. Wawe makini na wazalendo wote wazuri wanaonekana kwenye shamba la mapambano. Wote ambao watakuwa wanaonekana kwenye mamgini zenu huko Goma na Kanyaruchinya huko kwenye Nyiragongo, mumushike na mumumbebe kwenye mahakamani ili aweze kurepondre kwa maakte zake. Tunaendelea kualika watuombee na watusapoti ili tuweze kumaliza vita hiyo kwa mbio, kwa haraka. Sina kia ziada, ila ninaweza kuwakumbusha waraia wote ya kwamba adui amekwisha kuwa na konde mingi kwenye hiyo ambayo tunaita réseaux sociaux. Anafanya hiyo ambayo tunaita propaganda yake kwa kuweza kuchafua jina ya wazalendo na kuchafua jina hata ya FARDC. Watu wawe makini, wasikuje kufanya nini, kusede kupaniki. Adui ni muoga sana na hana nguvu. Iko na kuwa na Selmana Makonde kwa kuweza kuchanganya raia kwa kuzani yeye iko na tupige, japokuwa tuko tunampiga. Adui amekwisha kutengeneza watu wengi ambao wako wana destabilize mingine mbalimbali, sawa Goma, Masisi na fazi mingi mingi. Watu wawe makini, kwani wakati wa vita adui anakuwa na tekniki mingi, ila lakini hawezi kuweza. Na wanasema adui hataweza hata vikuwe vio je. Na Biblia yenyewe inasema huyo anaovuka mpaka anapaswa kulaaniwa. Ndio maana sisi wa vijana wazalendo na FARDC tuna baraka la Mungu, tuko naendelea kupiga adui na Mungu atatupa ushindi. Watu wasiwe na uoga, nataka yote tutapata ushindi kutoka kwa Mungu.
Shukrani sana na tunakutakia siku njema.
Asante sana ndugu journalist.
Naam, alikuwa ni Claude Musavuli, kiongozi wa moja makundi ya wazalendo huko maeneo ya Kivu Kaskazini, ambaye tulikuwa tukizungumzia naye kuhusu hali tete na vamizi la M23 kwenye maeneo hayo. Hii ni The JoFa Media, Banza Alain Taxis ni mtangazaji wako wa siku, na kutakia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi. Chao.